Hapa Kakuma ni upuzi mtupu, na nikifikiria hiyo movie yangu ambayo nilitoa, ndio inaweza ikawa movie ya kwanza Kakuma kuku. Kitu cha kwanza ni mimi. Maana huwa najiamini sana, kwanza ni mimi. Kuna wasanii wengine kuna mapuuzi tu wanataka, yani sijui sasa mashabiki watabakia kwa akina nani. Kama huyu jamaa nani, jamaa wa Nkonge huyu nani, Last Born, kando Last Born. Huyo jamaa si arudi tu kubatemwe.
Yeah, it's your boy again, D44, D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. On my right side, I have the guest here. So bro, can you give us a brief introduction about yourself? Umetokea wapi, your nationality and what do you do for a living?
Oh, rudilia Kiingereza, what do you do for my living?
Yeah, kitu gani unajishughulisha nayo sana?
Oh, sawa. Yeah, jamani. Sawa. Naitwa WABIDEKYU l'International aka Waitana Asuchwa Echwanda Lemetre. Mimi ni mimi, baba wa familia ya watoto wawili. Mimi najishughulisha na sanaa, drama, movies, comedies, vitu kama hizo ndio vitu ambazo najishughulisha navyo. Pia nafanya freelancing.
Wow.
Oh, yeah.
So labda niulize hapo hapo kwa sanaa, kitu gani kilikushawishi sana wewe kuwa mwanasanaa ama kuwa kwenye categories za sanaa ambazo ni comedy, sijui drama, vitu kama hizo?
Yeah, mimi si kwamba kitu gani kilichonishawishi bali ni kitu yenye iko kwa damu. Hii ni kitu ya familia. Si hakuna kitu ilinishawishi, lakini ni kitu iko kwa damu. Yaani ni talent.
So it means talent kwa kitu chochote kinakusukuma.
Hakuna, ni kitu yenye iko kwa damu. Yaani ile ni time maisha yote inakuwa ni maigizo tu.
Wow. So kama talent sasa, ni challenge gani ambayo huwa unapitia sana katika career yako?
Challenge ni collaborations na management, hii kukosefu management, supporters, vitu kama hizo. Hiyo ni challenge kubwa ambayo inatukumba haswa wasanii wa hapa Kakuma.
Wow.
Yeah.
So una competition yote ambayo umewahi participate kwenye upande wa career yako ya comedy, tuende upande wa comedy?
Hiyo ndio makazi yangu. Nishaga Kakuma Got Talent, niliingianga stand up comedy, auditions zote mbili nikapata wa kwanza, wa kwanza kwenda gala nikapata watatu, wanafunzi wangu wakapata wa kwanza. Drama ilikuwa ni festival ya mwezi wa mwaka I think 2024 mwezi wa tatu ilikuwa ni festival. Drama yangu, group yangu ya drama ikachukua namba 1, na walikuwa wanachukua category moja. Kwa mfano ya drama walikuwa wanachukua group moja peke yake, mimi ndio nikapataga group yangu. Kakuma Got Talent season 10 pia na nilienda hivyo nikachukua namba 1 auditions, but kwenda gala nikachukua namba 3 tena. And this time around tena tuko ndani na group mbili sasa, speed yote.
So it means hakuna competition umewahi participate ndani afu ukakosa namba yoyote kutoka number 1 to number 3.
Kuna moja ambayo niliingianga tena stand up comedy. Hiyo ni auditions 1 nikabahatika kupita, but audition 2 nikafeli. Hiyo competition ya ilikuwa ngori because kulikuwa kizazi kipya ilikuja, watoto wadogo wadogo, ai wadogo.
So walikupea challenge sana.
Hiyo walinipea challenge kubwa sana na nili appreciate, na toka hapo tena sijawahi ingia tena stand up comedy.
Wow.
Kwa sababu sio vitu vyangu, nishachaga.
Si vitu zako tena. Wow.
Nishachaga.
So different na comedy, hakuna career nyingine ambayo unafuata ama tofauti na sanaa, kwa career nyingine ambayo unafuata?
Tofauti na sanaa, kuna mnashughulisha na vitu za ma CBO ama vitu za ma groups za ku empower communities like kuifunza watoto wadogo ambao wanahitaji kuigiza ama wanahitaji mwangaza kati kuhusu sanaa ama wenye wanahitaji kufunzwa Microsoft Word, Excel kuhusu mambo na kompyuta. Mimi hizo vitu za ma software za ma typing hizo niko sawa hapo.
Wow, big up. So na achievement gani ambayo umekupata kupitia career yako? Labda tuseme kama wasanii sisi tunasema achievement yangu kubwa for example niseme ni kuimba kwenye jukwaa kubwa ambayo labda hapo mwanzo nilikuwa sijawahi kufika. So wewe kama comedian, so achievement gani ambayo umepata hapo kusema hii najivunia, so hata nikienda kwa watu ni represent, nita represent hii?
Kitu moja ambacho najivunia tu ni nilifanya project kubwa ambayo ilikuwa na niliko collaborate na watu wengi.
Na nikifikiria hiyo movie yangu ambayo nilitoa, ndio inaweza ikawa movie ya kwanza Kakuma kushirikisha watu wengi. Inaitwa Salima. Ukienda tu hapo YPA, anani hapo YouTube andika YPA Y dot P dot A space Films, inaitwa Salima.
Mm. E dot A. Mm.
Hiyo ni movie yangu kubwa ambayo najivuniaga sana kwa sababu nimeshirikisha vigogo hapo ndani.
Mhm. Oh, so kama sijapata kauli kwenye hiyo project ulikuwa una participate kama nani, director, camera operator, vitu kama hizo ama?
Na yeah. Mimi hapo kwa hiyo project ni assistant director, pia ni founder wa YPA.
Wow.
Yeah.
So ni project gani ambayo umekuwekwa ndani ama umeshakuwa ndani afu kwenye hiyo project kwa kuwa wasanii ambao labda wanakupia ugumu ku active, for example aje, yani for example tuseme kuna project tunafanya, so tunafanya afu kuna msanii maybe wewe ni comedian mkubwa ama actor mkubwa, afu kuna msanii mwingine ndani ambaye labda anakupeaga ugumu ama challenge fulani, vitu kama hizo, competition, vitu kama hizo.
Yeah. Nasema hapa Kakuma ni upuzi mtupu.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza mimi sikuagi mtu wa kupupia characters. Mimi ni mtu ambaye nataka tufanye collaboration. Hata mfano mfupi tu, angalia kwa hiyo movie yangu ya Salima, ukiangalia utakuta hiyo kitu ni yangu. Kila kitu mimi ndio nilikuwa nahusika na kila kitu, sijui utoaji hela nini, lakini nilikuwa niko na manager.
Mm.
Manager alisemaga bwana, mimi natoa kiasi fulani cha pesa na wewe utafanya hivi, nikasema sawa.
Mm.
Ukoona sasa kuna characters kubwa ambazo zilikuwa ziko mule ambazo mimi mwenye kama mwenye vitu vyangu ningesema ah, hii character mimi naichukua naicheza mimi, unaona, lakini sikufanya hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya nini? Nataka naona hapana, huyu bro akicheza hapa, kuangalia casting yake atafit, lakini sio kama hizi groups zingine wanavyofanya, kwa sababu hii group ni yetu sisi, wacha mimi nicheze hapa.
Mm. Mm.
Utakuta hiyo sehemu huyo mtu afit, lakini tu hiyo tamaa tu anataka acheze hapo, kitu ambacho mimi kwangu haikuwagi hivyo.
Mm. Yeah. Hujapenda kabisa.
Yeah.
Mm. So ni director gani ambaye unamkubali hapa kambi?
Director Bonisi Andre Nganya, huyu bro yuko sawa na ndio mtu ambao nazoeaga kufanya naye sana.
Mm. Mhm.
Pia kuna Rex R Kabiso, pia naye jamaa tuliwahi fanya naye naye pia jamaa anajitahidingi sana mpande wa kutengeneza msanii, yuko sawa.
Mm.
Na mwingine ni baba yangu, kwanza wa kwanza ni baba yangu, wa pili Bonisi, tatu Rex R.
So huu umeshaupanga kitabu. So kwanza Fadhe.
Father, hiyo ni lazima kwanza kwanza, hata tukiwa nyumbani tunaigizaga kama familia kwanza.
Mm. Sure.
Hiyo ni kitu, ndio maana nikwambia ni kitu ya familia, hii kitu iko kwa damu.
So number 2 ni nani?
Namba 2 ni Bonisi. Bonisi yuko sawa yule bro.
Alafu na number 3.
Namba 3 huyo jamaa Rex R.
So for example kuambia utaje wasanii watatu hapa kambi, wasanii wa filamu watatu kutoka number 1 to number 3 ambao unawakubali. Hapo niki combine gender zote, kwa mwanamke mwanaume. So wapange wewe kutoka number 1 to number 3, unaweza kuwapangaje?
Kitu cha kwanza wa kwanza ni mimi.
Mhm.
Maana wanajiamini sana, wa kwanza ni mimi kulingana na criteria fulani.
Mm.
Wa pili ni Chibangu ambaye amecheza hapo ndani ya Salima, amecheza kama bosi ya Mboka.
Mm.
Huyo bro anacheza vizuri sana na anaga mbambamba.
Mm.
Namkubali sana. Watatu ni dadangu mkwe Happy Furaha.
Mbona kama dadako mkuu?
Kabisa, kwa sababu tukiangalia kwanza tupande wa wanawake, ukitafuta wasanii wanawake namba 1 Kakuma hautamtoa kweli kabisa.
Mm. Mm. Wow. So kwenye wasanii sasa unatoa nani? Tuseme for example inakuwa ni time ya kuwatoa sasa. Unaweza kutoa nani kwenye list ya wasanii?
Kuwatoa hapo, kuwatoa
Mm.
hapo, tukisema kwa kuwatoa hapo pagumu hapo.
Eh.
Pagumu hapo, sijui kama naweza nikawatoa afu wengine naye awe
Sure. Yani I mean tuseme wasanii wote, si ndio? Hapa hatusemi namba 1 tunabaki wasanii wote. So wasema wanatoa watatu hapo kwenye ambao wakubali au wafai kukaa kwenye category ya wasanii.
hapa Kakuma.
Yeah.
Kuna wasanii wengine kuna mapuuzi tu wanataka, yani sijui sasa mashabiki watabakia wako kina nani.
Mm.
Kama huyu jamaa nani, jamaa wa Nkonge huyu nani, Last Born, kando Last Born. Huyo jamaa si arudi tu kubatemwe.
So last one unamtoa.
Last Born, unajua Last Born, unajua anakuwaga ni mzuri sana akiwa mtu wa kushawishi watu waende subscribe kwa channel yako. Huyo jamaa hiyo kazi inamfaa.
Mm.
Achane na sana.
So wasanii wote kama ndio last one peke yake afaa atoke.
No, kuna wengine tu. Kuna Primo, Official P-Boy.
Yeah, official P boy.
Unaona hao wote.
Eh.
Hao wote kwanza wakina Official P-Boy kwanza yeye ang'ang'anie na hiyo place ya mavazi, kama anaweza fanya hata modeling, aende hapo ang'ang'ane, ama hapo sio hata modeling, fashion design, aende akalia hapo.
Mm. Mm. Mm.
ama akae place ya kupromote kazi za watu. Cause ama jamaa naonaga wanakuwaga na ulimi ya ushawishi. So wachane na sana
Lakini remember kuwa saizi yani Official P Boy amejiunga, ameingia kwenye sanaa ya muziki. Sijui upende kusikiza wewe ulisemaje?
muziki. Sijasikia muziki wake.
Sure.
Hata sijui kama anaimbaga, sijasikia kabisa.
Aliambia kuwa na launch the 30 June.
30. Oh, basi akilaunch ende msikilize muone kunaendaje.
So kwenye category unasemaje, anaweza ama?
No, sina utabiri. Sina utabiri kwa sababu sijaimsikia akiimba, lakini ni vizuri, unajua vijana kila mtu akijituma ni sawa na kila mtu anajitafuta kwa kila engo. Unaenda kwa mziki unaenda, kwa filamu unaenda, wani pale kwenye utasikia watu wanakuambia bwana, hapo uko sawa, unasimama hapo hapo.
Wow. So wewe kama number one kwenye category ya filamu ama katika category ya comedy. So ni upcoming gani ambaye anakuja ambaye unasema huyu jamaa udogo ako na kipaji ama unasema huyu jamaa kweli anakuja vizuri?
Upcoming kwa upande gani?
Upande wa filamu yani.
Upande wa filamu upcoming. Upcoming. Unajua since nioe kuna mabadiliko kidogo. Yaani mambo na sanaa niko ndani lakini siko deep kama kitambo. Unajua kuna mabadiliko. So sasa sijui niseme naye ama tuseme wacha tu upcoming ambao naweza nikawachukua ni wadogo zangu.
Kwa sababu ndio unawajua pekee.
Hata saa hii nikiita mmoja hapa akuonyesha, atakuonyesha. Na watu wenye wana participate Kakuma Got Talent wanaona.
So for sure wana talent.
Mimi nakwambia ni kitu ya damu bro. Hata mtoto wangu nikimleta hapa,
Wewe mzee wako ana miaka mingapi?
mtoto wangu ana mwaka 1 na miezi 7 wa kwanza huyo.
So are you sure kuna confidence ya kusimama mbele ya watu na act?
Wa pili yuko na 1 week. Sasa huyo wa pili huyo wa 1 week ni noma bro.
Kwa mchezo. So one week awezaje ku act?
Bro, hata nikuonyesha picture tu utaona tu mtoto ni actress. Juu ni wa kike wa pili.
Wow.
Yaani nakwambia ni kitu ya familia, ni kitu iko kwa damu.
Wow. So neno moja kwa wasanii ama kati ya nani maactor ma comedian ambao bado wanajitafuta hujajipata kama wewe, so unawaambiaje?
Kitu ambacho naweza nikawaambia, sanaa ni vitani. So kila mtu anajipambania kwa kuokoa uhai wake. Na kitu muhimu ni collaborations. Unakuta kuna groups zingine ambazo zimejiweka tu alafu baadaye wanasema hapa hivi tukiita fulani atujoin. Hapana, huyu jamaa atakuwa akichukua nafasi nyingi. Hapana, wacha tukae sisi kama sisi. Unaona hizo group ziko nyingi sana hapa Kakuma. Wanasema sisi ndio wakina fulani, lakini hapa hatutaki kucollaborate na wengine. So ukipata wanaenda wakichukua mwingine wa mpya, wanachukua tu nile wanajua tu huyu akifika hatatusumbua. Unasikia? So ni hivyo.
Hizo ni challenge ambazo tuna face sana hapa kambi.
Ni challenge, hii ni challenge kubwa sana, tushirikiani. Kitu ya kwanza hatuna chochote. Hatujapata, hatujajipata. Lakini bado hizo vitu tunakuwa tunafanya si wastari wakubwa, ni kama vile hatutaki hata ushirikiano, yani upinzani mwingi na hatuna chochote.
Ndo the previous interview nilifanya na msanii fulani ananiambia kuwa hapa kama kila mtu alifanya na uwezo, wakati sisi tunapokea ration, sijui ndio hiyo ulichukuliaje?
Na no, kupokea ration haimaanishi kwamba sio ndo hatuwezi jifanya tunaweza. Hiyo kupokea ration tu ni vile tu Mungu alitaka tuwe wakimbizi. Lakini kusema kwamba vipaji tunavyo na tunafanya vizuri sana. Kwanza nili appreciate hii audition this week up on Saturday, last Saturday tuliacha hapa. Kuna nileta audition sio Kakuma Got Talent. Hadi mimi mwenyewe nikasema kumbe hizi Got Talent ya sasa ni ya watoto. Ni watoto mtupu, hakuna watu wakubwa wenye waliparticipate. Watoto mtupu na walifanya vizuri na nili appreciate vile kisa watoto wanakuja kwa speed wanafanya vizuri. Uko nasikia? So kila mtu ajitume na tushirikiane tu. Huku ukiona uko na kamsaada fulani, shirikisha mwingine fulani naye aonekane, at least hivyo tugawane hizo riski kidogo kidogo. Uko nasikia? Kama gisi mimi nafanyaga, mimi nikikuwa nikipata ka opportunity kingine saa hii naitaga watu. Naambiaga wewe fulani, fulani, naenda clinic 6, naenda sijui Kakuma 3, sijui Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 4. Oya kujeni, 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 tunafanya, tuna collect, tunafanya.
No, collect.
Juu najua kupitia ile collaboration ambayo mimi naifanya, hiyo kitu yangu itakuwa nzuri zaidi na itagonga mioyo ya watu wengi. Sasa wewe uniambie leo debate tunaigiza na wewe leo, kesho tena ni wewe, kesho tena ni wewe.
No changes.
Badilisha kwanza, change kwanza hizo nyuso zenye zinaonekana hapo ndani, ujaribu kuona kwanza ule mwingine naye ataleta ladha gani katika hii filamu yetu ama katika hii comedy yetu. Hicho tu kitu ambacho naweza nikaongea.
Wow. So, neno moja la mwisho kwa audience ama kwa fans wako ambao wanakukubali wewe sana. So unawaambiaje ili kuwapa motivation?
Mafans na audience ambao wananiangalia ni kuambia kwamba waende tu YouTube, japokuwa siku hizi siposti, waende tu wasambaze hizo kazi, waende wa subscribe, wa view vitu kama hizo, waende japokuwa siposti, lakini soon tu kuna vitu naandaa, lakini sijakaa sawa.
Japokuwa upost.
Story niko nazo kibao ziko ndani, lakini naangalia wapi nitapata maokoto kidogo ni wadondoshea hapo.
Fix.
TikTok waendelee kunifuatilia TikTok. WABIDEKYU 254 iko hapo, lakini achunge WABIDEKYU ziko mbili kule, moja nilipotezaga na ilikushafika mbali, lakini nimeanza nyingine, waende tu
Wow. So hapo hapo labda nikuulize, do you have a social media accounts kama hizo YouTube, nani TikTok, Instagram kama hizo?
hapo Instagram hapo, usiongee kuhusu Instagram. Instagram huko kuna miba mingi sana, siwezi enda huko. Niko na TikTok na YouTube.
Wow.
Na YouTube niko nazo mbili. Kuna hii YouTube inaitwa Sunrise Art Program, hiyo ni ya hawa vijana wangu au wadogo zangu wenye walikuwa wakienda kuperform. Walikuwa wakienda kuperform kwa Kakuma Got Talent, so hizo clips zao natupa hapo. Na kuna kamovie kao walicheza ni watoto, wali create wanashuti shuti na simu nini, inaitwa Chupa Yangu, ikatupa hapo. So hiyo wanaweza enda kwa support hao madogo, lakini hiyo account yao mimi ndio na manage ili kuwasaidia kuposti.
Yeah.
Kuna hii ya YPA, as gisi nimesema YPA iko hapo, waende. Hiyo ndio yangu sasa, ndio kubwa ambayo hii ni kubwa ninajivunia. Ndio hiyo iko hapo, na TikTok yangu kama kisi nimesema tu.
Wow.
Yeah. Na Facebook pia naitwa WABIDEKYU Baraba Bendera, hiyo kabisa ndio natumia sana.
Wow.
Ukiona ingine yenye iko na sura kama yangu hapana, msiende huko.
Hiyo si wewe.
Inaweza kuwa ni yangu lakini sasa hiyo ni ya mambo mengine.
So I appreciate that. Thanks for your time, bro. Wow. So I'm your host D44 D4 and we comfort one DBN KRC K5, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. My camera Nicola Jenson. See you next time.